Nimeongea na mke wangu kule nyumbani kwangu, ametuma salamu nyingi kwenu. Yaani kwa niaba ya familia yangu kule, mke wangu anajua niko hapa. Ehe. Ujumbe umesikilizwa. Sasa nikija naye unajua viti vitaongezeka. Bwana asifiwe sana. Tunampenda Mungu na tunamtumikia kwa nguvu. Yeye alishindwa kuja kwa sababu moja tu. Mimi nami ni mchungaji, nina kanisa na kanisa linahitaji kulelewa. Wa kulilea si mchungaji. Ukiolewa na mchungaji na wewe ni mchungaji. Kwa hiyo kama ningekuwa mwehu na ingekuwa mwehu mwenzangu. Ila sasa mimi ni mchungaji na yeye ni mchungaji. Wiki hii nachunga hapa kwenu na yeye anachunga kwetu kule. Ninaamini Mungu watu wataokoka hapa. Na ninaamini Mungu na kule watu wataokoka. Sema amen. Nisiwe na muda mwingi wa kuchosha, lakini tunalo neno la kujifunza. Nitakuwa na mazungumzo kadhaa kadhaa kwa lengo la kujenga. Siku zetu ni nyingi, zinatosha, ingawa tumekuja kusalimiana. Wakati wa Bwana upo, tutakuja sana. Nataka tujifunze ili neno kwenye hiki kitabu cha Danieli. Danieli hapo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8 tutasoma taratibu taratibu mpaka ule mstari wa 22, lakini tutasoma vipengele vipengele. Nataka nizungumze somo moja linaloitwa ushindi katika kuandamana na Bwana Yesu. Wale unaoandika unaweza kuandika nguvu ya ushindi katika kuandamana na Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Kwenye Agano la Kale Bwana Yesu hakuonekana kama Yesu, ila alikuwepo. Nisikilize kidogo. Sijui unaweza ukanipa hii mic ili niivue hii. Bwana asifiwe. Mimi mkiwa mnanialika nije kuhubiri kwenu, na nyinyi wachane sasa makavu. Mic za hivi sizipendagi. Hii ya kamba. Mimi ni mwinjilisti bwana, natamani kutembea tembea. Nikitembea jana nilitembea kidogo jukwani ni kidogo nilikale mtama tena. Sasa ingenipiga mtama singesema pepo amepanda. Kumbe ni maiki yetu. Mwe mnanitafutia zile ambazo ni wireless. Bwana asifiwe sana. Huwa ninayo mic ya kwangu lakini nilisahau kwa ajili ya safari ndefu nikaiacha. Ila huwa natumia ile ambayo haina kamba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, nikutwishe hilo jukumu, nikirudi tena hii nisiipate kabisa, siitaki. Amen. Yesu wakati wa Agano la Kale alikuwepo, lakini hakuwa na udhihirisho kama tunaoujua leo, kwa sababu utendaji wa kazi wa Mungu unaendana na vipengele na nyakati. Kipindi cha Agano la Kale Mungu alihusika kama nafsi ya Baba, aliitwa Bwana Mungu wa majeshi.
Akiwa Bwana alijitambulisha kwa jina lake halisi, yeye ni Jehova. Alipojidhihirisha kwa Ibrahimu, alijitangaza kwamba ni Jehova Nisi. Alipokuwa na Yakobo, alijitambulisha tena Jehova Shalom. Kila mahara alikuwa anajiita, lakini kwenye kitabu cha Kutoka akaeleza Musa kwamba watanijua jina langu, mimi ni Yehova. Maana yake Yehoshua Amashia, mkombozi mwenye nguvu asiyeshindwa na kitu. Mungu akiwa kama baba, rehema yake ilikuwa ndogo. Kila dhambi na uasi vilipata ujira wa hukumu pale pale. Ndiyo maana sasa hivi watenda dhambi hawaadhibiwi live na watu wote wakiona. Sio kwamba Mungu hawezi kuwaadhibu, anaweza sana, lakini kila jambo la kimungu lina kalenda yake na wakati wake wa utendaji. Akiwa kama Mungu Baba, alihukumu kwa sheria. Sheria aliyoiweka Mungu ilikuwa inaongozwa na amri 10, ambazo amri 10 zilikuwa zimekonfirm mambo zaidi ya 6,228, ambayo haya yamefichwa ndani ya amri 10. For example, si unaona Biblia imesema usiue. Neno kuua lina mauaji, kuna mauaji ya aina 14. Sijui unanielewa? 10 na ngapi? Kwa mfano, huyu jamaa anafanya biashara ya kuuza nini? Mbuzi. Sawa? Mimi nikaja nikatafuta watu wakuja kumtia hasara yule bwana, tukope hela zake tumtapeli. Tukamvizia, tukakopa hela zake, tukamwambia kesho tu tutakupa nini hela zako. Akaleta mtaji wake wote wa mbuzi. Sisi tukafanyaje? Tukatoroka. Ataendelea kufanya biashara? Tutasema biashara au uchumi wake umefanyaje? Umefanyaje? Kwa hiyo wauaji ni kina nani? Ni sisi, si ndio? Kwa hiyo unapofanya kitu kama hiki, umekatisha direction ya mafanikio ya huyu na umemtengenezea mwanzo wa nini? Wa kufa. Hatia ya amri usiue unayo. Sijui unanielewa? Akisema usizini, kuna uzinzi wa aina 24. Wengi wamekalili seksi. Kuna uzinzi mwingi mno. Hata hivi ukiabudu leo Jehova, ukatoka kesho ukaenda kuvaa na hirizi, ukatoka kwenye hirizi ukaenda na kunywa mapombe, kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mzinzi kiroho. Ndiyo maana Mungu alijitaja hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaona eh? Viko vitu vingi sana, hatuwezi ongea vyote, hapata tosha, ila tunayo mambo mengi. Bwana atakapotupa neema tutayazungumza yote. Lakini zile amri 10 hawa Waisraeli hawakuzielewa, zilikuwa ni kali. Ukiua ukagundulika na wewe unakufa. Ukiiba unakatwa mikono yote, sio kiroho, kimwili kabisa.
Ukizini ukakamatwa, Mungu wangu, wanakufunga hivi, wanakukamatisha na mti, unakaa hivi, wanatokezwa wanaume 100, kila mwanaume ana jiwe kubwa la hivi, wanaamrishwa na kiongozi wa serikali wakupute yale mawe kwa nguvu zao zote. Utapigwa mawe 100. Ukipona halali yako, ukifa thank you. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi mawe 100 utatoboa? Maana yake ni adhabu ya kifo. Alisimama Mungu juu ya ile amri kwa sababu hukumu ya uovu ilishika hatamu juu ya sheria. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hawakuelewa sheria ya Mungu, wakajikuta wanaitendea makosa, wakaendelea kufa sana. Matokeo yake Musa pamoja na wazee wakaamua kukaa kurahisisha sheria zingine, wakaongeza sheria 603 kati ya zile 10. Kwa hiyo zikaongezeka zikawa amri 613. Kwa nini Mungu alifanya kazi kwenye sheria? Ni hivi, siku zote baba anaendaga na kanuni. Siku zote mwanaume hatakagi kufeli, anaendaga na utaratibu wake na sheria yake. Sidhani kama hapa kuna mwanaume asiye na kanuni, wote tunazo. Wanawake ndio huwa hawana kanuni. Kisaikolojia na falsafa, mwanamke na mwanaume tumetofautiana kuanzia mfumo wetu wa kiakili, mfumo wetu wa moyo, mfumo wetu wa nyonga na hata miguu yetu. Mwanaume hata kwenye kutembea ana uwezo wa kutembea spidi hatua 6,000 ndani ya saa hii mwanaume, ila mwanamke anatembea haraka haraka, ila anachoka akikanyaga hatua 3,300. Ndio maana mwanamke tunaweza tukatoka hadi Rami, mwanaume atafika Rami na atarudi, ila mwanamke hata kama ni katoto kana miaka 10 katafika kako. Tumetofautiana. Bwana asifiwe. Akili ya mwanaume jinsi ilivyopangwa, Mungu ameiumba tofauti hivi. Unaona kama nyaya za umeme vile zilivyo, moja imeenda hivi, nyingine hivi, zingine kama zimeenda pamoja, kumbe zimeachana, zinaenda hivi njia njia. Unaona? Haya, akili hii ni akili ya mwanamke kama nyaya nyaya. Ubongo wa mwanamke umekaa kama nyaya nyaya, ila ubongo wa mwanaume umekaa kama maboksi boksi, tuma boksi boksi twingi twingi. Kwa nini? Ndio maana ukiangalia wataalamu wale madaktari, kwa sababu ya mfumo wake pia kiubongo, ni rahisi mwanaume kupata stroke aidha pressure kuliko mwanamke. Kwa nini? Mfumo wake wa ubongo unatofautiana. Mwanaume ana uwezo wa kuhifadhi vitu na vikakaa ndani mwake kwa muda mrefu, ila mwanamke hana uwezo wa kuhifadhi vitu vikakaa ndani yake kwa muda mrefu. Utaelewa na utabisha, ila na kueleza psychology ya kisomi. Vile ubongo wa mwanamke ulivyokaa kama njia njia, unamsababisha hata utekelezaji wake wa majukumu unakuwa sio wa permanent. Ana uwezo mwanamke kuplan kwamba mwaka huu nataka nijenge nyumba yangu, Nifungue duka, nimjengee nyumba na mama. Unaona? Na amesoma huyo mama, ni mwanajeshi, mshahara wake 2,400,000 inaruhusu kufanya hayo. Mungu wangu, atakapoanza kusevu ile hela ili atekeleze majukumu yake. Kwa kila tunasema yeye mama. Akitokea mwanaume mjinga mjinga akamwambia hivi, acha leta hizo hela tununue gari, hiyo kinaahirisha kujenga nyumba. Hela zote kinampa mwanaume, badala wajenge nyumba kinanunua gari. Ile gari ndo maana Bwana Yesu atusaidie. Wamama kama nakosea, si mko hapa mnakosoa? Mpaka unajiuliza, ile nyumba uliyosema unajenga iko wapi? Kuna issue moja nimeambiwa tununue gari. Hapo ameshanunua gari. Yule mwanaume aliyeikatisha ile ndoto ya kwanza ameshasema akija mwingine akasema hivi, wewe achana na hiyo gari, achana, twende kule Tanga kule, au twende kule Bagamoyo tukanunue kiwanja tujenge kule ka kiwanda. Hiyo yule dada anajuta sana, anaanza kupanga mipango ya kuuza hiyo gari wakanunue plot wapi? Bagamoyo. Unaweza kukuta miaka 5 ana mipango 50. Uliotekelezwa ni huu au zero kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mpigie makofi mwanamke. Ndio maana sisi wanaume ni wajanja, ila hapo tulisha noki. Hatuna msimamo sisi, ila wanawake ni komesha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke, kuna watu huwa wanasemaga kwamba mwanamke anapenda hela, utafikiri kaumbwa nazo. Mimi huwa natoa na kwenye injili zangu nakataa. Mwanamke, hakuna mwanamke anayependa hela duniani, hayupo. Sema tu mwanamke uwaga wanapeana semina, wao wanaongea kwamba umeingia na huyo baba kwenye mahusiano, mchune atoe hela. Ila mwanamke kwa mwanaume afatagi hela. Mwanamke anaamini 100% popote alipo, akiwa na mwanaume maisha yake yametoboa. Hata ukimpa mwanamke 100,000 kuanzia saa hii saa 5 kufikia kesho, muulize yule mama, 100,000 niliyokupa ya matumizi umebaki na shilingi ngapi ya matumizi? Atakuta ana 10 au hana hata 100, na anakuomba zingine. Ukikuta alichonunua sasa, makucha bandia kabandika, manywele nywele kaweka, chakula amechakula, makukukuku, machipsi chipsi, hata hajashiba maskini ya Mungu. Wanawake. Ila mwanaume mpe laki, wewe hotelini anakula buku, alafu anatulia. Yaani ili akupe hela ni mpaka ueleweke Kiswahili. Ila mwanamke ukimfurahisha tu kwa maneno maneno, anachuga hela. Bwana Yesu atusaidie. Tumetofautiana. Wanawake hata hapa kifuani huwa wanaumia sana. Anaweza akawa na kitu kinamliza miaka 2, akitokea mwanaume Akamsikiliza, akajieleza vyote, alafu akasema achana navyo, mimi nitakusaidia. Ndani ya wiki hii anasahau vyote na anaanza kunenepa. Ndio Mungu aliwajalia. Ndio maana tunasemaga mwanamke acha awe mwanamke. Leo nawasifia wanawake. Bwana asifiwe. Lakini mwanaume sasa, kwanza Mungu ubongo aliyouumba ndani ya mwanaume unatuvyumba vyumba. Tuongee kibinadamu kidogo. Kuna wale wanaume unakuta anachepuka, anaoa wake wengine huko, alafu anakuwa na mume wake. Ni tofauti na mwanamke. Mwanamke akiwa na mchepuko huu, yani ndani ya wiki moja mume wake atakuwa ameshajua. Kwa kuwa mwanamke akipenda anaendaga, haendi hivi, haendi hivi, anaendaga hivi. Kwa hiyo akitua pale, wewe mume wa kwake utashangaa, mama fulani, niache bana, kwani nini? Mbona huko zamani ukuwa hivi? Kuna lidude linamdanganya kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila mwanaume yule ubongo ulio hivi huwaga anaenda hivi kama kinyonga, anachungulia halafu anaenda tena, anarudi, mpaka ufike hatua akupe taraka mwanaume ahamie kwa yule mwanamke. Sio akili ya kawaida imetumika na mashetani yamo. Mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 10, ila mke wake wa ndoa hawezi kumsahau, atarudi tu. Kwa nini? Akili yake huwa inawekaga kumbukumbu. Ukiona anahamia huko mazima, shetani ameondoa thamani yako kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanaume unaweza ukamtendea kitu leo, ikiwe kizuri kiwe kibaya, ataenda hata miaka 20, lakini baadaye ile akili itamrudi, itamwambia kuna kitu ulikosea, kuna kitu ulifanyiwa, hebu rudi kakiangalie. Na atarudi pale alipoishia, akaanzia hapo hapo na akafanyaje? Akaenda. Ila mwanamke hata ukimuoa leo ukamkosea, akaja akapata mwanaume mwingine wa kumfurahisha, akaishi maisha mazuri, hata ipite miaka 30 akikuona anatema mate na anaondoka, kwa sababu tumetofautiana. Bwana atusaidie. Kwa nini Mungu akatuumba tofauti hivyo? Kama Mungu angetuumba sawa, tungekuwa na majukumu sawa. Ila dhumuni la Mungu kutuumba, mwanaume siku zote ni mtu wa mipango, yaani the plan master, ni mwanzilishi wa vitu. Mwanamke yeye kiasilia ni msaidizi, ni support company, ni mwezeshaji wa ile mipango mwanaume aliyoianzisha hata ikafanikiwe. Hakuna mwanaume anayeweza akaanzisha jambo mpaka lifanikiwe likawe comprehension kama hakuna mwanamke anayesema jikaze, endelea, usiache. Hata mwanaume ukiona mwanaume ni msafi, anaoga mara mbili kwa siku, anachana nywele, tu perfume anajipulizia, anabadilisha suruali, wewe ana binti. Kama hana hata siku tatu zinakata haogi. Unaweza ukakutana naye ukafikiri yuko gereji, kumbe anatembea tu barabarani. Mwanamke ni faraja ya mwanaume. Sisi tumeumbwa tuwatawale wanawake kwa sababu wao ni wasaidizi wetu, wanatusikiliza, Wanatusaidia yale maono yetu. Sasa hivi mnaona sheria imekuja eti wanawake na wanaume wapewe haki sawa. Hizo ni imani za mashetani, sio Mungu wa kweli. Hakunaga haki sawa hapo. Kila mtu ana haki yake, ana wajibu wake, ana majukumu yake. Ni ukengeufu tu wa shetani. Biblia imemsifu mwanaume kwa kile Mungu alichoweka ndani, ni kichwa cha nyumba. Lakini mwanamke ni ubavu. Unajua sifa ya ubavu? Tusiseme tu ubavu, mbavu, mbavu, mbavu. Ubavu umebeba moyo. Ubavu umebeba mapafu. Ubavu umebeba thamani inayoongoza mpaka hiki kichwa kiweze kucontrol mambo. Kwa hiyo maana yake, sona hata huu ubongo, ili ubongo uchaji lazima upokee damu inayotoka kwenye moyo. Na ili moyo usurvive kuna mishipa iliyokamatwa kwenye mbavu. Kwa hiyo ubavu sio kitu cha mchezo. Mungu anaposema mwanamke ni ubavu wa mwanaume, sio tu kwamba ni sifa, ni kazi. Mwanamke ndiye ana jukumu la kumfanya mwanaume awe na furaha. Mwanamke ndiye ana jukumu la kufanya mwanaume aitwe mwanaume lijali. Ili mwanaume awe the gentleman, lazima awe na nguvu ya mwanamke. Bwana asifiwe. Sio somo la ndoa na familia, lakini tunaendelea utangulizi wa nguvu ya ushindi katika kuandamana na nani? Na Bwana. Amen. Kwa hiyo wakati Mungu Baba katika Agano la Kale akitenda kazi, yeye alisimama na utaratibu wa kisheria. Sasa kile kipindi kilienda uwaga, lazima kipindi cha kwanza kinapoisha patokee jambo litakalokaribisha kipindi cha pili. Jambo lenyewe, Mungu Baba alinyamaza kimya. Kikapita kipindi cha ukimya kama miaka 600 kutoka Agano la Kale kulitafuta Agano Jipya. Ule ukimya wa miaka 600, watu wote wa dunia ile walikuwa wanasema ukimya huu tunamtarajia Masihi, ukimya huu tunamtarajia mkombozi. Masihi waliyejua walitegemea ni mtu atakuwa mfalme, awe na nguvu za Mungu, awe na nguvu za serikali. Hawakujua kuna nafasi ya udhihirisho wa Mungu inayobadilisha utendaji. Nafsi ya Mungu Baba haionekani kwa macho, lakini neema ya mwanadamu lazima ije kwa sura ya mtu. Kwa hiyo Bikira Maria akachukua mimba, akazaa mtoto mwanaume, akala akanywa yule mtoto, akaishi, akakua, akaongezeka nguvu za rohoni na nguvu za mwilini, akakaa anakaishi mwenye kufanya ishara nyingi na maajabu mengi. Jamani, haleluya! Nilikuwa nahadisiwa na watu fulani waliokuwa wamesoma mashule ya huko Israeli, wakaniambia baadhi ya miracle Yesu alizozifanya wakati bado yuko chini ya umri wa miaka 12. Maana Biblia imeeleza matukio machache. Aliwahi kwenda mahali fulani akakuta baba yake Yusufu yuko anasimamia ile nini, ile ofisi, ile kiwanda ya mbao. Mfanyakazi mmoja alikuwa amebeba mbao, akaishikilia ile mbao, akawa ameteleza mbao, akaanguka chini na mbao ikatua juu yake. Watu wote walilia, wakawa wanasema ndugu yetu amefariki. Wakati wanahangaika, Yesu alikwenda akaishika ile mbao, Akawaambia, njoni muiondoe. Walivyoondoa ile mbao ikawa kama karatasi. Walivyoitupa, Yesu akaweka mkono kwa yule mtu, jeraha lote likapotea. Akamuinua, akaweka mdomo wake kwenye mdomo wa yule mtu, akapuliza. Yule mtu akaamka. Wale watu wote walikimbia ofisi, wakamuogopa Yesu. Ndio kitu kilichofanya wakampeleka kwenye sinagogi kuwaambia wakuu wa makuhani kwamba jamani, huyu mtoto sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanafunzi na waandishi na Mafarisayo wanakaa sasa na Yesu, wanamhoji ilikuwaje. Akaanza kuwajibu majibu ambayo hata wao na ma PhD yao hawana. Mpaka usiku ukaingia, hawachoki kuwa na Yesu. Mpaka baba yake Yusufu pamoja na Mariamu wameshaenda mbali, wamesahau kama walikuwa na mtoto. Wanakumbuka Yesu wamemwacha hekaluni, wanarudi kumtafuta. Wanaagiza mtu, kamwambia Yesu unatafutwa. Yesu, baba yako na mama yako wanakutafuta. Akasemaje? Mimi sina baba huko nje. Baba yangu na mama yangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu. Wale watu wakawa wanajiuliza ni mtu gani? Kumbe hapana, ni Mungu ndani ya mtu katika namna ya pili ya utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale kuna lugha mbili zilizokuwa zinamtaja Yesu. Lugha ya kwanza, Yesu aliitwa malaika wa Bwana. Malaika wa nani? Kuna mahali ukisoma unasikia akaja malaika wa Bwana akasimama mbele yangu akaniambia usiogope. Sifa ya Yesu, ana huruma, anajenga, anatia moyo na anasaidia watu wasonge mbele. Bwana asifiwe sana. Sura ya pili aliyokuwa nayo Yesu wakati wa Agano la Kale, alikuwa anaitwa kerubi mwenye umbo mfano wa mwanadamu. Ukisoma kitabu cha unabii wa Ezekieli, anasema akasimama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaniambia. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mfano wa sura ya mwanadamu katika Agano la Kale. Agano Jipya alidhihirisha, ikawa sio tu mfano. Akazaliwa na Mariamu, akawa mwanadamu kamili. Bwana asifiwe. Umeme ubarikiwe sana, maana hii maiki baba ilikuwa hainipi uhuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akafanya kazi zile. Wakati wanafunzi wanamuuliza na waandishi na Mafarisayo, wakamuuliza habari za Ibrahimu. Wakamwambia, wewe umejuaje habari za Ibrahimu? Aliwajibu akasema hivi, hata kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo. Alitaka kuwadhihirishia tu kwamba alikuwepo, ila muda wake wa kazi kama mtawala ulikuwa bado. Alikuwa akijulikana ni malaika wa Bwana. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Sasa kwa mfumo huo ambao alikuwa anatumia, baada ya kuwa ametenda kazi kama Yesu, ameishi duniani Yesu kwa muda wa miaka 33 na nusu, yani miezi 6, akafariki na akafufuka siku ya tatu, akakaa siku 40 duniani, akapaa mbinguni. Baada ya kupaa mbinguni, pakapita pia kipindi cha ukimya.
Ambao ulikuwa ni wa siku 50. Wanafunzi wamejificha. Ule ukimya wa siku 50 ulikuwa unaandaa kipindi kipya ambacho ni cha nafasi ya tatu ya Mungu, nafsi ya tatu inayoitwa Mungu katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Leo hii mpaka sasa tunashukuru Mungu kwa neema ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kanisa la leo tunalipenda kuliambia, mtafute sana Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu una Yesu wewe. Ukiwa na Yesu wewe una Mungu mwenyewe. Ndiyo maana Yesu alikuwa anaongea hivi, mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, lolote mnalolitaka ombeni, na mimi nitamwambia Baba, na Baba atafanya. Na akasema kaeni ndani yangu kama mimi nilivyo ndani ya nani? Na akasema nikifika kwa Baba nitawaagizieni msaidizi, huyo Roho wa kweli. Kumbe Roho Mtakatifu, Yesu na Mungu ni kitu hiki kinachofanya kazi katika nyadhifa na nafasi tofauti. Jamani, haleluya. Sasa tunachojifunza hapa ni habari za kumwandama Bwana Yesu. Kitabu hiki cha Danieli kinaeleza habari za Mungu huyu, wakati ambao ni Bwana wa majeshi. Naomba unisomee hapa mtumishi wa Mungu, Danieli 3:8, Biblia inasemaje?
Danieli 3:8 inasema,
Msaidie mama apate mic ili tusikie vizuri. Karibu.
Danieli 3.
3:8.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele.
Ndio.
Wewe e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ndio.
11. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshaki na Abednego.
Ndio.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio. Ndio.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, jibu, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu? Hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko haya matakatifu hapa yanaeleza wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya ugenini, nchi ya utumwa inayoitwa Babeli. Huko wameenda kwa ajili ya utumwa kwa kukamatwa kwa nguvu na mfalme aliyeitwa Nebukadreza. Wakiwa huko pakatokea vijana walioamua kumwandama nani? Mungu. Haleluya. Vijana hawa walikuwa wengi sana, ila hapa nitawaeleza wachache. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Danieli, mwingine aliitwa Hanania, Mwingine aliitwa Mishaeli, mwingine aliitwa Azaria, mwingine aliitwa Nehemia, mwingine aliitwa Zerubabeli, mwingine aliitwa Ezra, mwingine aliitwa Joshua, mwingine aliitwa Isaya. Walikuwa wengi. Hapa Biblia inawataja vijana wane kwenye kitabu cha Danieli: Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hawa ni watu waliokuwa wamejiwekea moyo kwamba Bwana Mungu wetu tunamjua. Hatumjui tu kwa sababu ni Mungu wa baba zetu. Huyu ni Mungu wa baba zetu, lakini ni Mungu wetu wenyewe. Hata kama tuko kwenye utumwa, utumwa huu umesababishwa, hatujui chanzo chake, lakini tunajua katikati ya shida yuko Mungu wa kweli. Hata kama tutauawa, yuko Mungu wa kutusaidia. Hata kama tutategewa bomu, yupo Mungu wa kulitegua. Hatutakana Mungu, bado tutamfuata. Katikati ya utumwa na mateso waliendelea kuimba, najua mtetezi wangu yupo atakayesimama kunitetea. Waliimba maana walimjua nani? Hebu muulize mwenzako, wewe unamjua Mungu jamaa yangu? Usisali kwa kufata mkumbo, tutafute kumjua, tutafute kumjua. Ukimjua Mungu na ukamfata, hautaaibika, hautaaibika. Watajitahidi kukuroga, wataloga mpaka watachoka. Kila wakiroga wanakuta unatembea mtoto wa Mgalilaya, wanaringa. Maana ukiwa na Mungu kuna vitu vyote. Bwana asifiwe. Wakiwa pale, Mfalme Nebukadneza akaota ndoto mbaya. Ile ndoto ikamshitua. Ana wachawi wanaosoma nyota, ana waganga wa jadi na wasihiri, ana wenye hekima wa Babeli na wataalamu wote wa faraki. Akawaita waje wasome nyota, watabiri, wamtafsirie nini ile ndoto mbaya. Walipiga uganga, waliganga, waliroga, walifanya wanachojua, ndoto ikagoma, hakupata tafsiri. Mwisho akaambiwa hivi, mfalme, katikati ya wenye hekima, kabla haujatuua sisi kwa kushindwa kutafsiri ndoto, wapo wachache vijana wenye hekima katika wana wa Wayahudi, na wenyewe nao fanya msako, kamata, ili tukifa tufe wote. Akamtuma liwali mmoja, msimamizi wa Wayahudi, kalete hao vijana. Alipoenda walimuuliza hivi, Bwana, ni nini kinachotaka kutuua? Akawaambia, jamani, mfalme aliota ndoto akatoa siku 3 kwamba apewe tafsiri, asipopata kila mwenye hekima atakufa, kila mchawi atakufa. Tule tu vijana tulimjua Mungu, tukasema sisi hatutauawa pamoja na wachawi. Wakamwambia yule bwana, kamwambie mfalme akiona vema, ametoa siku 3 kwa wenye hekima na wachawi, amekosa tafsiri, atoe siku moja, 24 hours, saa 24 kwetu. Kesho asubuhi atakuja apate tafsiri. Hata wewe mtu anayemtegemea Mungu sio mwingine, acha kabisa kumchezea huyo, ana mafuta yasiyo ya kawaida. Jamani, haleluya. Yule bwana akasema, nyinyi mnanitengenezea shida, siku 3 wenzenu wamekosa, nyie saa 24.
Au tuombe basi na nyie mpewe siku 3. Wanasema siku 3 gani? Saa 24 zinatosha. Tena sio saa 24 hazitaenea. Kesho asubuhi njoo uchukue nini? Majibu yako. Bwana. Yaani wale vijana walichokifanya masaa haya wakajikusanya Shadraka, huyu Hanania, Mishaeli na Azaria na Danieli, wakaingia kwenye chumba hiki, wakashikana mikono, wakaita tu, Mungu, sisi tunakutegemea wewe hata liwalo na liwe. Mjulishe Nebukadneza kwamba sisi tunaokutegemea hatuna kufeli. Hebu tuambie alichoota, tumwambie na tafsiri zake. Dakika hiyo hiyo Mungu akafunua papa. Waliamka mapema, wanaenda kumgongea yule liwali. Oya, tulishapata. Mwite Nebukadneza. Anasema ogeni, ogeni, ogeni twende. Haya haya. Wakaoga chapu, kimbizwa mpaka ikulu. Wanaingia, hawaruhusiwi kukaa kwa mfalme, kwa rais. Wakamwambia mfalme, uishi milele. Ndoto uliyoota imekaa hivi. Uliota sanamu la hivi, kichwa chake cha hivi, kifua cha hivi, shingo ya hivi, miguu iko hivi. Maana ya hii ndoto ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mfalme uwe na amani. Yaani nakwambia mfalme alivua taji akalivua, kitambaa chake cha taliti akavua, akasema sijawahi kuona vijana walio na Mungu ila ni hawa. Makofi kwa Bwana. Jamani, haleluya. Wewe ambatana na Mungu hautafeli. Hata kama unakataliwa na watu, yeye Mungu atakutambulisha tu. Hata kama watu wanasema ugonjwa ulionao utakufa, hautakufa. Daudi alisema, nilikuwa kijana hata leo ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Pastor, ambatana na Bwana. Haleluya. Ambatana na Bwana. Watumwa wakapewa nafasi ikulu, wakawa mfalme hata akisikia mjusi unalia kwenye bati, haraka sana, walete vijana, walete. Yes. Walipokaa wale wenyeji wa Kibabeli wakaona wivu, iweje mgeni apewe cheo, sisi wenyeji hatuna?
Amina.
Mbona watu wanatoka nje? Au ni utaratibu kenu watu wao wanatoka toka wana, eh? Pastor, ni utaratibu kenu? Ah, nimeshangaa. Nimeshangaa kweli. Hebu wakija hao watu waambieni sio vizuri. Na wewe uliyemo humo sio vizuri bana. Eti eh? Sio vizuri. Hebu tuendelee. Achana nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kuonea wivu. Wakatafuta sababu. Wakasema hivi vijamaa vinatushinda kwa sababu vina Mungu wa kweli.
Amina.
Na imani vilionayo juu ya huyo Mungu haviwezi kumkana kwa kuabudu Mungu mwingine. Ili tuvikomeshe, tutengeneze Mungu aliye mfano na sura ya mfalme, na hiyo sanamu ya Mungu tuipe jina la mfalme. Kila saa 7 mchana watu wakisikia ngoma wapige magoti waiabudu hiyo sanamu. Vikasema tunajua hawa vijana hawataiabudu, kwa kuwa hawataiabudu watakufa, ili waache kupata madaraka kwa nani?
Amina.
Mbona wivu? Najua hata hapa wewe unaishi unafanyiwa bifu na watu, eti kisa unakulaga nyama wao hawali.
Eti kisa ndoa yako ina amani, wao hawana. Eti kisa wewe unapata hela, wao hawapati. Hebu nataka nikuambie neno hili kwa jina la Yesu. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Wala wasikutishe chochote. Wewe una Mungu wa kweli. Acha wakae mabarazani wanakujadili, mwisho watajua Mungu uliye naye. Jamani, haleluya! Hebu gonga tano na mwenzako, mwambie achana nao, wasikutishe chochote, achana nao. Hata kama ni kwenye huduma, fanya huduma, achana nao. Barabara ya mbinguni haipitii kwao, achana nao. Jamani, haleluya! Mwingine unaimba kwaya afu mtu tu anakudhihaki, anajifanya yeye ameokoka kuliko watu wengine. Mwambie wewe kona yako pita huko huko, na mimi kona yangu napita huko huko. Kama unafikiri hii kazi sio ya Mungu, tukutane mbinguni. Hauwezi kunizuia, maana barabara ya mbinguni hii sio shamba, ni barabara. Haipiti kwenu, inapita mbinguni. Na mimi ni jitu la mbinguni, hakuna kona ya kupita kwenu. Waache wadhihaki huduma yako, kesho watakuja kuombewa na wewe. Wacha wakutangaze masikini, kesho wataomba msaada kwako. Wacha waseme hujaokoka, kesho watamtaka Mungu wako, maana Mungu yuko na wewe. Ili mradi andamana naye, utashinda. Utashinda bila kupigana. Sema amen. Kanisa, haleluya. Hawa watu wakawa wametegewa, majamaa yakasuka hiyo mpango, yakaenda kwa mfalme. Oh, mfalme, unajua akifika pale kwa heshima yanavua viatu. Mfalme uishi milele. Ya. Baba, tumewaza jambo. Mfalme, una heshima kubwa sana. Mataifa yote yameanguka kwa mkono wako. Ya. Bwana mfalme, hatuna cha kusema juu ya uwezo wako. Tumeona tukupe zawadi. Zawadi yenyewe ikumbukwe milele. Tunataka tutengeneze sanamu. Ile sanamu iwe ni sanamu ya mfalme Nebukadreza. Heshima ya mfalme, sanamu iabudiwe na raia wote wa Babeli, hata na wale Wayahudi watumwa wetu. Kikacheka, yo yo, hiyo imekaa sawa, hii imeenda. Atakayeacha kuabudu mfalme tumfanyaje? Maana anakupinga. Amueni ninyi mtakachofanya. Tunatengeneza tanuru la moto, tulidesign kama nyumba, ndani tuweke makuni, moto uwe unawaka, tuweke mle ndani rami na makuni makavu na mabichi, moto uwe mkali. Yakaudesign ule moto. Mfalme akasema, mna akili sana, fanyeni hivyo. Vikagonga tano, oya, tumeweza, hawajui hawa, sasa watajua. Vikaenda bwana, vikatengeneza sheria. Mfalme kaisaini, kapiga muhuri, kasema nendeni. Wanaenda tu. Tangazo, tangazo, yeyote atakayesikia sauti ya santuri, ngoma za Sujudu kwenye sanamu. Hawa vijana wao wanajiproud kwamba maisha yetu milele, sio leo. Tangu tunajua akili mpaka tutakufa, Bwana ndiye Mungu wetu, sio Nebukadneza. Mimi huwa nasema shetani asije akajidai akajaribu kujisifu, hata kama atakuja kunishinda, hata kama Mungu akiachilia mkono nikapata ajali nikafa, msije mkaproud kwamba Katekela kauawa na shetani. Hii haitawezekana, haitawezekana. Kwa kuwa kokote nafsi yangu itakakokuwa bado itasema Mungu ni Mungu wa kuokoa kuliko shetani. Huwa naongea, nikipata pesa hata zikawa mamilioni hazitachukua nafasi ya Mungu. Mungu ni Mungu tu wa kuokoa, maana nimemwandama Bwana. Jamani, haleluya! Vijana wakasema, fanyeni mnavyoweza, kwa Bwana hatudanganyiki ng'o. Badala ya ibada ya saa 7 tule tu jamaa saa 11 alfajiri wanapiga pambio, pokea sifa Bwana wa mabwana, uabudiwe Bwana wa mabwana. Tena zamani walikuwaga wakisali kanisa wanalifunga hivi, hekalu wanalifunga hivi, wanaimbia ndani. Jamaa, amri hiyo ilipotoka hakuna kufunga milango, fungueni ili hata nyau wa kule aone kama tunasali hapa. Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kufanyiwa hicho kitu kule Ujiji Kigoma. Ngoja nikukumbushe, kuna mwaka ambao kulitokea ugomvi kidogo wa kidini hapa Tanzania. Waislamu wakachacha, wakawa wanachinja wachungaji, wanachoma na makanisa, na Wakristo wachache wakawa wanachoma misikiti na kuuana. Si mnakumbuka msikiti mkubwa mmoja pale Dar es Salaam ukala moto, padiri huku Zanzibar akachinjwa na kanisa Katoliki likachomwa. Kanisa la TAG kubwa pale likala wakaliangusha na magreda. Kule Buseresere kwetu Geita mchungaji akachinjwa eti kisa amekula nguruwe. Wakaja Kigoma Ujiji wakaanza kutembea na mafuta ya petroli. Sasa kanisa nililokuwa nasali pale Ujiji kwa mchungaji baba yangu marehemu Mzee Katekela lilikuwa ni tishio Ujiji hiyo, maana nilikuwa tunapiga maombi, yaani hata pepo akipita pale nje kwenye kitunguu anaanguka. Tunaenda kukamata awe shehe awe ustazi, ni chini. Tusadaka tunaleta humu, tunashambulia, linatoka hilo pepo. Wametushitaki kesi zaidi ya 14 polisi pale Central Kigoma ili kanisa lifungwe. Limesajiliwa kisheria ni EAGT, hakubanduki. Wakafeli. Sasa hapo wakajiorganize kwenye lile vuguvugu, wakawa wamepangia kuchoma makanisa haya mawili Ujiji, kanisa la EAGT Rutale na kanisa la Anglican Memoria pale Ujiji. Wakaanzia wapi? EAGT hiyo. Sasa maskini ya Mungu, kitu cha ajabu, hilo kanisa tulilokuwa tunaabudia lilikuwa kubwa kama hili hili. Sasa bora nyie mna bati, lile lilikuwa na nyasi. Tunajua nyasi hivi, nyasi utaichoma kwa petroli? Si ni kiberiti tu cha kushikisha. Wakawa wamekuja na target wampige mchungaji kisu afe, alafu walichome kanisa aungulie umomo. Baba alikuwa ndio mchungaji, baba mzazi wa kwangu.
Nilipoona hiyo, upendo wangu kwa Yesu, nilikuwa ndo nimejazwa Roho Mtakatifu, alafu nimetoka siku si nyingi kwenye mafunzo ya kipolisi, nikawa tayari tu mafunzo ninato, nikawa akili yangu inanituma kwa ajili ya Yesu wataniua, ila na mimi nimekung'uta hata watatu wanne watano. Maana tunajua mbinu za kipolisi hapa huko vizuri, ukinizingua yani na kuzingua mara mbili. Nikawa nimejipanga, nikafanyaje? Mchungaji hapo anatetemeka, anatafuta pa kukimbia hapapo, maana majamaa yamezunguka kanisa lote nje, yanadumu lita 20 hizi mbili zimejaa petroli, yako yanapiga takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baba hapo anatetemeka. Nikasema sasa, hebu ngoja. Nikamwambia baba aje. Yaani kile kitendo mpaka leo nikikumbuka nasemaga Mungu nisamehe. Nikamwambia mchungaji, unajua nini? Watakuchinja. Na mchungaji akasema ndio, hapo watanichinja. Nikamwambia ili usichinjwe, jifanye muumini. Jifanye muumini, ukae kule kabisa kwa washirika. Tafuta kimlago ulale kule. Halafu mimi nijifanye mchungaji, kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo, wakinikimbiza wanaweza wasinishike, maana bado naweza kukimbia, ila wewe watakuua. Maana jamani, ukweli mchungaji alikuwa ni mzee kuliko huyu. Sasa huyu mfano tuweke kati hapo barabarani, ataniacha huyu? Maana akikimbia nyonga zinasema korokocho korokocho, watamdaka hata mita 100 hajamaliza. Ila mimi bado damu mbichi. Watanishika, ila tumefika mbali. Mimi naweza kuruka mita 2 hivi nikaruka nikatua, ila mzee wangu akiruka anatua. Baba we binafsi kimekamata. Nikamwambia baba, jifanye muumini, lala kule. Akasema haya haya, akaenda akalala. Mimi sasa nikasema hapa nimejitoa kafara, hawa wananiua mimi, ila uwezi amini. Tulianza kuimba, hatukukimbia, tulikuwa watu kama 62 hivi. Hakutoka mtu hata huyu. Tukasema hivi, kama wanachoma kanisa wachome, tuungulie humu humu. Kama wanaingia watuuie humu humu. Badala ya kunyamaza, msiite mtu, msipigie simu mtu, muiteni Yesu. Nikamwambia wazee wa kanisa, ili msiangalie huko, fungeni milango. Wakafunga. Alafu bahati nzuri kanisa madirisha yalikuwa kama haya, kama hivi. Sasa mtu wa nje sikukuangalia ni mpaka afanye hivi. Nikasema akikuangalia temea mate. Sawa sawa. Wakawa wanajua kabisa wakituangalia wana mate. Acha tuanze kuita wimbo. Pale kwetu unajua wabembe ni wengi. Huwa sisi kule Kigoma tuna nyimbo za Kibembe tunaimba. Tunaimba Mungu kupita miungu yote, Mungu kupita ni wewe Bwana. Unapiga mangoma gubum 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 gubum. Tunaimba tunaimba, tena miujiza Baba, tena miujiza siku ya leo tunaimba, tunanena kwa lugha, tunaimba kumbe katikati ya nyimbo za sifa nguvu ya Mungu ikashuka. Hey, wale wameleta moto wa kwao, moto wa Jehova umeshashuka. Wao wana mafuta ya petroli, mafuta ya Roho Mtakatifu yameshashuka tayari. Sio tukio la kusikia, macho haya yameona. Nikiongoza hiyo ibada, ilikuwa ni siku ya Alhamisi saa 11 jioni. Walichokifanya wale jamaa, walimwaga bidumu ya kwanza, mafuta wanaweka kwenye bakuli, Wanarusha juu ya kanisa. Walifanikiwa kumwaga dumu nzima lita 20 kanisani. Huwezi amini, nakwambia mbele ya madhabahu ya Bwana, sisemi uongo. Ukibisha nipigie simu watu waliokuwepo pale. Bwana asifiwe. Kiberiti wanawasha hivi. Tena dogo alikuwepo huyu kijana tulikuwa naye hiyo ibada huyu. Wanawasha kibiriti cha kukamatisha jani lenye petroli, njiti ya kibiriti inazima. Kama walichomwaga juu ya kanisa ni maji. Ya kwanza kimya, ya pili kimya, ya tatu kimya, ya nne kimya. Wakaanza kusoma dua, wameinua mikono hivi, oh, oh, amin, amin. Wakawasha. Walivyowasha haikuwaka kanisa. Wakaamua kuanza kutupia mawe juu ya kanisa, wakarusha mawe. Sisi hatuachi, tunajua Bwana na moto wa Roho Mtakatifu yuko kazini. Hey! Ilipofika saa 1 jioni, mvua ikataka kuanza kunyesha. Wakasema tuache kusumbuka na hawa, dawa tusubiri watoke, ila tujigawe, wengine wakachome ile kanisa ya Anglikana. Bwana we, wakaenda Anglikana. Mungu alichokifanya hiyo siku ilikuwa hatari, na ndiyo maana nakwambia acha kumdhihaki mwenzako kwamba hana Mungu. Acha kuikashifu dini ya mwenzako kwamba hii haina Mungu. Mungu ni wetu sote. Walipofika Anglikana, yule shehe, naongea tu wazi maana ni tukio la kweli, yule shehe aliyeongoza yale maandamano akajikuta anabadilisha maamuzi. Badala achome lile kanisa, akaenda kumtafuta mchungaji wa Anglikana kwa hiari, akamwambia nimemkosea Mungu sana, yatosha, sasa nataka kuokoka. Hii ulizeni hadi mitandao ya kijamii, ile sakata ya kuchoma makanisa Kigoma halikutokea, na kule ndo kuna Uswahili kama wa Bagamoyo, kama wa Pwani, kama Zanzibar iko Kigoma, lakini hizo roho hazikuwepo. Sio kwamba hawakuweza, walifanya, ila kilichozizima ni hiki hapa, ni hiki hapa. Kama hamkujua mjue sasa. Bwana atusaidie sana. Yule shehe akaamua kuokoka. Wachungaji pale wana umoja, wakapigiana simu wachungaji, walimiminika wachungaji na baba yangu wakiwemo, wachungaji 19 kuongoza sala ya toba huyu. Tukasema li Paulo lingine hili hapa. Yule bwana alileta zana za kiganga, gunia zima, gunia zima limejaa, tukachoma. Watu wakaamka sasa, wakagundua shehe fulani na mhifadhi kajina ameokoka, wakamtafuta kumuua. Walivyomtafuta, na sisi warokole tuna Mungu lakini tuna akili. Akatokea mchungaji mmoja akashauri, huyu tukikaa hapa tutakufa wote na yeye atakufa, dawa tumtoroshe. Tukamtoroshea Mwandiga, tukamficha kule. Wao wanamtafuta Ujiji, hayupo. Wasema tukimpata tu tunanyonga, tukimpata tu tunanyonga. Mtanyonga aliyebarikiwa. Akatolewa kule mbio mpaka Mwanza. Katoka Mwanza Dar es Salaam, chuo cha Biblia kasoma, sasa hivi ni mchungaji. Huwa anarudi Ujiji yeye mwenyewe.
Makanisa tena, ila anaenda kumhubiri Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Kuna nguvu ya ushindi kama ukiandamana na nani? Najua unapitia vitu vingi ambavyo kikawaida vinakuumiza. Ni kweli lazima tuumie, maana tuko katika dunia isiyotupenda. Lakini nataka nikwambie katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Yesu aliyetupenda. Usitoke kwa Bwana, shikilia pindo la Yesu, andamana na Bwana Yesu, jiachilie kwa Bwana Yesu, mabaya hayatakuweza. Walipowasha moto, wakaenda kupeleka malalamiko, wakamwambia Nebukadneza, hawa vijana wamekataa kuabudu hii miungu, mfalme tufanyeje? Mfalme akasema waiteni. Wakaitwa. Huruma yake akasema, nyie ndo mnanisaidia hapa, mnakataa tena kuniabudia Mungu wangu, hamuoni mtakufa? Akawapa ushauri na saha. Sasa mtakaposikia, naomba mkasujudu. Hebu mwambie mwenzako, sisi walokole hatuna ushauri na saha. Sisi tuna mshauri wa ajabu ambaye anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Mshauri mwenyewe ni Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Yeye aliambiwa na Bartimayo, unataka nini? Nipate kuona. Hakuambiwa nenda hospitali utaona. Alimwekea mkono akasema upate kuona, akaona. Mshauri wa ajabu tunaye. Haleluya. Hapa ukiendelea kusoma maandiko, wale vijana walionyesha msimamo kwa kuwa walichoambatana nacho walikiamini. Hebu ngoja nisome hapa kidogo msimamo wao. Amen. Aha. Soma mstari wa 16 sura ya 3 Danieli
Danieli 13, Danieli 3 mstari wa 16.
3:16. Soma.
Ndipo Shadraka na Meshaki na
Ndipo huyu Anania, Mishaeli na Azaria. Unajua mimi napenda kuwataja kwa majina yao kwa sababu jina Shadraka, Meshaki na Abednego sio majina yao, ni majina ya mizimu. Mizimu. Kwa hiyo hata kama wewe umebatizwa jina Shadraka, bora ungeitwa ile ile jina lako ulilokuwa nalo, maana ni yale yale. Shadraka, Meshaki, Abednego, Belteshaza ni majina waliopewa ya mizimu iliyo kwenye milima ya Nego kule Babeli. Bwana Yesu atusaidie. Ile miungu ya majina haya ilikuwa inafanya kazi ya kubashiri na utambuzi wa kile kinachoendelea katika nchi ya Babeli. Yaliwapa hekima na maarifa ya ufahamu watu waliokuwa wanafanya shughuli za utambikaji. Kwa hiyo mfalme wa Babeli, wafalme wa Ukaldayo waliamini yale mamiungu. Kwa hiyo ilipoonekana huyu Anania na Mishaeli na Azaria na Danieli wana hekima, wana maarifa, wana ujuzi mkubwa kuliko yale ma Abednego, yale ma Shadraki, ma Meshaki, waibidi awape hayo majina ionekane kwamba ile miungu ya Abednego na Shadraki na Meshaki na Belteshaza imewaingia wale Wayahudi. Unanielewa eh? Kwa hiyo ukiitwa Shadraki ujue hilo jina halijatoka wapi. Ni sawasawa na leo wanaosema Maria mama wa Mungu atuombee kwa kuwa hakufa ila alipaa wapi?
Hapana, wasome Biblia na historia ya Biblia vizuri. Kuna Mungu aliyepaa, Mungu mke. Ila Maria mama wa Yesu alikufa. Alifia wapi? Efeso, akiwa mama wa hiari, mteule wa nabii mtume wa Yesu aliyeitwa Yohana. Hizi ni protokoli watu wanazotuletea kwa kutulazimisha ndani ya dini tuabudu na Mungu wao. Lakini nataka niwakwambie neno hili. Liamini neno la Mungu, muamini Yesu, muombe Yesu. Yeye ndiye aliyetuambia tuombe chochote kwa jina lake. Haya mengine achana nayo. Jamani, haleluya. Hawa kina Hanania, Mishaeli na Azaria walipopewa hayo majina ndo yakatambulika kule Babeli, ndo haya tunayataja. Sasa wakamjibu Nebukadneza. Wakamjibuje? Endelea hapo mama kusoma.
Wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza,
Nebukadneza,
hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
hatuna sababu ya kukupa majibu katika ibada hiyo. Kwa nini?
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu tuliyeambatana naye, tunayemtumikia.
aweza
Hebu mwambie mwenzako, Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa na kunisaidia.
kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
Atatuokoa na tanuru iwakayo moto,
naye atatuokoa na mkono wako,
naye atatuokoa na mikono yako, ewe mfalme.
e mfalme.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Imani ya mtu aliyeambatana na Bwana huwa ina ubishi, na imani ikiwa ni ubishi huwa ina msimamo. Nataka nikwambie, shetani hakuwezi. Shetani anakushinda kwa sababu unamtetemekea. Muone ni takataka kuanzia leo. Muone ni jalala hilo. Muone sawa na mende, kunguni, kiroboko, sisimizi, lipanya. Dharau. Dharau mashetani. Dharau wachawi. Si lolote, si chochote. Mungu tuliye naye anaweza shinda moto. Mungu tuliye naye anashinda uchawi. Mungu tuliye naye anazidi majini. Inua mikono juu kwa Yesu, pigia vigelegele. Haleluya, amen. Mimi huwa sijuti kuwa na huyu Mungu. Najutia wapi? Hey, Wasukuma huwa wanasema urunenge kunumwa Yesu, munaabuka kujuga ruha. Uende mbali na Yesu, unaishia tu kuteseka na kuhangaika. Baki na Yesu utakuwa salama. Jamani, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hapo ukiendelea kusoma, hili jamaa liliposikia hayo maneno lilikasirika, wema wake wote ukabadilika, na kuambia, likaambia wale wanajeshi, ongezeni moto mara saba, tanuri liwe kali, mwageni na vitu vingi vinavyoongeza moto. Wakaongeza, wakamuru majemedari, majenero, maruteni jenero, wakuu wa majeshi ya Babeli, waende wakamate vijana tu, vijana twenyewe masikini, tunyogonyogwa, tunyoronyoro, tukarungu yeye, tu ovyo ovyo, ohe hahe aworai. Tunakamatwa. Si hata mgambo si angewakamata tu, lakini walichokipinga Ni amri kama kosa la uhaini. Wanamkana Mungu wa mfalme. Lakini wao wakasema potelea mbali, huyo Mungu ni takataka tu. Sisi Mungu tuliye naye ni mbabe wa wababe. Achana na hilo ni takataka. Mabrigedia, meja jenerali wanakwenda. Unajua walivyokamata? Yaani hivi, cho kijana wangu, tolee mfano kwako. Cho kidogo tu. Yaani mmoja alikamata hapa hivi. Si ndio amri ya kipolisi? Mmoja hivi, mwingine hapa hivi, mwingine alisharamba juu, anakamata. Majamaa sita yanakamata, yakawabeba vijana. Kaka ubarikiwe. Yakawabeba juu juu. Lakini maajabu ni hivi, tanuru la moto, mlango si huo, vinaanza kuhesabu 1, 2, 3. Kile kiwewe cha kutupa moto una sumaku, ulivuta kuanzia wanajeshi mpaka na watuhumiwa. Vijana watatu na wanajeshi wao wote. Yaani unaambiwa wale wanajeshi wenyewe wanafika tu ni kuni, tena sio kuni, petroli. Yaani moto ulilipuka, lakini yale mavijana yanaingia mle, kilichoungua ni kamba walizofungwa. Kamba zikakatika zikaungua, ila wao ni kama wameingia kwenye gari lenye air condition. Hawajatahamaki. Huyu Mungu huyu yule tuliyesema mfano wa mwanadamu, malaika wa Bwana ambaye leo anaitwa Yesu Kristo, akawa ndani ya tanuru la moto, anawaambia vijana wangu, we, mimi baba yenu nina nguvu nyingi za kuzima moto, na Nebukadneza atawasujudu wanajeshi wake wote wamededi hapa mabuduni. Nebukadneza anaita makamanda wake, oye, tokeni oya, wazi afande, toka basi. Kucheki afande, hadi shati haipo, imeisha. Wale wanaokoka moto ule wanachungulia hivi, wakakuta Hanania, Mishaeli, Azaria na Bwana Yesu.
Amina.
Wako wana enjoy, wanaimba, sijui niimbe kapambio gani kanakofanana na kale, sijui kapambio gani bagosha. Jamani, akaeleweki tu. Akaeleweki. Ulimana mana. Ulimana, yani kakaeleweki eleweki, yani kawimbo. Kawimbo. Kaebule, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Kweli Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Kweli Mungu ni pendo, anipenda. Makofi kwa Bwana. Wakati majamaa wanaimba, wanajeshi wengine wanaokoleza moto wakabandua kanjia, wakachungulia. Wanachungulia, wanakuta majamaa, nguvu ya moto ni nzito, ila yako yanaimba pambio ya tenzi, Mungu ni pendo anipenda, na yeye Bwana yuko humo Yakibadilisha message, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu chochote. Jamaa akasema, Mfalme Nebukadneza, calm down now, come. Njoo uone, njoo uone. Anakuja mfalme sasa. Umekuwa mfalme. Angalia, tuko tunaona maajabu. Hatukuwatupa watu watatu mle. Sasa tunaona mle wako wane, au ni sisi? Nebukadneza unajua alifanyaje? Kucheki hivi, anakuta anasema, kuna watu watatu na mtu wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Jamani, haleluya! Anayemwamini Yesu ana Mungu mwenyewe, ana Mungu mwenyewe. Tujapopita katikati ya moto hatutateketea, hatutateketea, hatutateketea. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Usiteketee, mabaya yasikupate, adui zako wakashangae, wajue kwamba una Mungu wa kweli. Nisikie makofi ya shangwe kwa Bwana. Pale Nebukadneza alipoangalia, alipiga magoti akasujudu. Watu wa kale walikuwa wanaongea lugha kama za Kiarabu, Allahu Akbar. Akasujudu, anamsujudia nani? Yule mfano wa Mungu ambaye kazima nguvu ya moto haiunguzi watoto wa Jehova. Yaani akasema, aliposimama akasema, ahimidiwe Bwana Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, ahimidiwe. Amri ikabadilika, atakaye acha kumwabudu Bwana yeye naye atumbukizwe mle. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Mungu wako ana nguvu sana. Mungu wako atakupigania. Mungu wako atakusaidia. Ndio maana Daudi akasema hawa wanataja farasi na hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Makofi kwa Yesu. Hey, hey. Come on Jesus. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu we. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Imekuwa ya kuonewa na shetani. Milango ya kuzimu imeshambulia sana haki yako. Umefika mahali mpaka moyoni mwako unasema, Mungu wangu mbona ameniacha? Na wale waliokuonea wamefika mahara wanasema, yuko wapi Mungu wako? Mbona unahubiri habari za Mungu lakini sisi hatuoni? Nataka ninene na wewe katika jina la Yesu. Watamuona Mungu wako, maana Mungu wetu hazimii wala hachoki. Anawapa nguvu wanaozimia, anaongeza nguvu wasiokuwa na uwezo. Yeye alishasema ya kwamba wanaume vijana wataanguka na vijana watazimia, ila wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ninatamka kwa jina la Yesu leo, pokea nguvu mpya sasa, pokea roho ya ushindi sasa, pokea nguvu ya kustahimili kila vita vinavyokuzuia, kila watesi wanaosimama mbele yako. Ninatamka neema ya kuwashinda, ninakutamkia neema ya kuwashinda. Hilo giza la anguko likupishe, hilo giza la mauti likupishe, hilo roho ya magonjwa ikuachie, hizo laana na mikosi zikuachie, hizo kamba za kuzimu zikuachie, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia roho wa uzima kwako, naachilia roho wa utukufu, roho wa neema kwenye maisha yako. Kila jambo lisilowezekana kwa akili ya kibinadamu, Mungu afanyaye njia mahali pasipo na njia akakutokea tangu leo, akairejesha heshima yako, akairejesha furaha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, kwa neno lako wewe umesema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Bwana, ukatangue kila shauri la shetani. Bwana, ukavunje kila mipango ya wabaya juu ya watu hawa, juu ya haki zao, juu ya maisha yao. Damu yako ya thamani ikayaponye maisha yao, ikawahuishe kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Leo sitaombea wagonjwa na wenye shida, lakini kesho nitakuwa na kipindi maalum cha maombezi kwa watu binafsi wenye shida zao, na ninaamini Bwana atakuhudumia. Neno hili ulilolisikia, hebu libebe lilivyo, Bwana akakutendee. Baba, kwa jina lako Yesu, ninakutaka na nguvu zako ukakae na watu hawa, ukashuhudie kwa ajili ya maisha yao, ukiwafunulia hazina za gizani, ukawabariki kwa baraka zote na utimilifu wa neno lako. Kwa jina la Yesu Mwokozi, tukazitweke bendera za ushindi kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki.